Politics that are bringing conflicts within the Kenyan people.
Serikali imetenga shilingi milioni 100 kuchimba visima vipya 10 katika kaunti ya Taita Taveta katika juhudi mpya za kuongeza upatikanaji wa maji kwa matumizi ya nyumbani, mifugo na unyunyizaji wa maji mashamba. Akizungumza katika eneo la Taveta katika kaunti hiyo, katibu katika wizara ya maeneo kame na maendeleo ya kikanda Kello Harsama anasema maji hayo yatachangia pakubwa kuhudumia maelfu ya mifugo na kufungua zaidi ya ekari 50 kwa shughuli za unyunyizaji wa maji mashamba, ikiwa ni sehemu ya wizara yake kufufua maeneo kame na nusu kame kupitia kilimo cha umwagiliaji wa maji. Visima hivyo tayari vinatoa maji kwa wingi katika maeneo mbalimbali katika kaunti hiyo.
Where we are at the Machungani borehole, the yield of this borehole is 18,000 liters per hour. This is enough for the local people here to water their livestock and also to use for domestic consumption, and also widely irrigate more than 50 acres of land around this place.
Tumepunguza miendo ya kwenda kutafuta maji mtoni kilomita 7 kwenda na kurudi. Jamii hii imekuwa ikitembea kilomita 14. Sasa hivi wana maji karibu na nyumba zao na wamefaidika na mradi huu.
Pia tumeweza kujenga the animal troughs alongside of it, inasaidia the domestic animals that are around here. Na zaidi ya hapo tumeona tayari wameanza small holder agricultural schemes tayari, na inasaidia katika upandishaji wa chakula especially mahindi katika maeneo haya.
Toka haya maji yaanze kutoka, nimeona mafanikio kidogo. Nimejaribu kulima shamba kidogo kama robo tatu hivi, na nimeotesha mahindi na hivi sasa yanaendelea vizuri.
Lakini kisima kilipochimbwa nikaweza kununua pipe na nikaanza nikalima na nikanywesha mpaka sasa mimea imefika hapa, mahindi imefika hapa, kuna sukuma zimeanza pale kutokezea, nimeweka nursery. Kwa hivyo tunashukuru sana serikali ya rais wetu.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nakamilisha taarifa zetu za KTN leo wikendi Jumapili ya leo. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Meresha Witi. Alamsiki.